Hey guys, withdraw sasa. Baada ya kuwa tume withdraw, twende tukauza zile pesa tulizozi withdraw ili tupate TZ shillings. Nitakuja hapa kwenye spot, nita transfer hizi pesa kwenda kwenye funding. Nikishatoka kwenye spot zitakuwa hapa kwenye funding, hizi hapa dola 71. Aje, narudi nyuma mara moja hapa kwenye home, narudi nyuma hapa kwenye home, nabonyeza P2P, nabonyeza hapo kwenye P2P, kisha bonyeza P2P na kuja kuweka kwenye sell, natoa kwenye buy naweka kwenye sell hapo juu kama inavyoonekana. Then nakuja kuangalia hapa kwenye kuchagua wakala, angalia wakala ambaye anatumia mtandao wako na ambaye nzuri na ambaye ametikiwa, anatiki mbele yake. Naona kuna wengine unakuta hawana tiki, unakuta unaweza ukatuma pesa akachelewa kukulipa kama hivyo, japokuwa hakuna utapeli huku, kila mtu atalipa pesa zako, tunasipolipa ukimripoti atachukuliwa hatua. Kwa hiyo unachagua wakala ambaye ana vigezo vyote. Mwenye mtandao wako. Kama unatoa hela kupitia M-Pesa basi chagua mwenye M-Pesa. Kama ni Tigo chagua Tigo, kama ni Airtel chagua Airtel. Ya, kama hivyo. Kwa hiyo mimi natafuta wa M-Pesa na mwenye bei nzuri. Ehe. Angalia hapo na refresh refresh, naweza kupata nani wa kuchukua mzuri hapo, mwenye rate nzuri. Nikija hapa kwa Mboni, Mboni sijamuelewa. Hawa wengine wanatumia Tigo, wengine wana pesa kidogo. Ngoja niangalie huyu nani, huyu nani, huyu B Mosha, huyu ana ngapi? Anatumia M-Pesa huyu, nachukua huyu huyu. Nabonyeza hapa kwenye sell hapa. Ukishabonyeza sell utakuja kuweka amount hapo kwenye sifuri hapo. Mimi nabonyeza all kwa sababu nataka kuuza zote zilizopo pale nilizozi withdraw zote. Naona nitapakia 195,000 na shilingi 4. Na kuja kuchagua, utakuja hapa kama hujaweka payment method utakuja kuchagua hapa. Mimi tayari isha kuwepo hapo M-Pesa, nishaweka namba kila kitu nisha verify. Kama hujaweka utabidi ubonyeze hapa mara moja. Alafu utakuja hapa kwenye plus hapa hivi, alafu utaadi namba unayotakiwa kutolea hela. Baada ya hapo utakuja ku place order. Mimi nabonyeza hapo place order sababu kila kitu kiko tayari. Nitakuja hapa kwenye chat. Naona kuna ujumbe hapo kwenye chat, kuna hiyo alama nyekundu. Kisha fungua hapo kwenye chat na angalia, ya jamaa ameshanitumia karibu, na mimi namtumia jina ambalo linatakiwa kutokea kwenye muamala. Si lazima, lakini unaweza ukafanya hivyo pia kwa kurahisisha kazi. Kisha maandikia hapo nitamtumia, nitatulia kidogo hapo, subiri subiri dakika kadhaa aweze kufanya muamala. Yeah, subiri subiri kidogo hapo jamaa afanye muamala. Aha. Yes, kashafanya muamala tayari. Hiyo hapo message. Kashafanya muamala jamaa yuko chap sana, hajachelewa. Amefanya chapu muamala huu hapa umeshakuja. Kwa baada ya kume confirm na ndio na release, unamtumia pesa, na unaruhusu dola zinaenda kwake kwa sababu ushapokea mpunga wako. Kwa hiyo ni chapu na rahisi sana. Nitabonyeza hapo payment received, nitakuja kukubali hapa nimepokea kiasi chote hicho, nita confirm release, kisha confirm, watanitumia masuala ya verification. Kuna kodi nitakiwa nijaze pale. Unaweza kutumia kwenye email au kutumia kwenye namba ya simu au kwenye Google Authenticator. Mimi hapo naona tunatumia kwenye Google Authenticator. Nitakuja nitajaza hizo namba hapa, kisha jaza na kuwa nimemaliza. Naenda kuzikopi hapo kwenye Authenticator, kisha zikopi na kuja kujaza pale, Basi nakuwa nimemaliza, nimepokea muamala wangu. Ni rahisi sana. Karibuni sana guys, kama unapata changamoto yoyote kwenye Hot Forex Market, kwenye forex ama kwenye crypto, ku withdraw, ku deposit, karibuni sana na asante kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe.